Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 17 mwezi wa 10 2017 siku ya Jumanne. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inayosema kimbunga cha Mangula chatimua vumbi CCM. Mabadiliko kituo cha mabasi Ubungo. Sikufanya uchochezi, nilitahadharisha, asema Shehe Ponda. Na habari nyingine nasema Nassari apeleka ushahidi watatu TAKUKURU. Yanga Simba gonjwa moja. Gonjwa moja. Hii ni katika upande wa michezo. Na habari nyingine nasema Mlimani City yaishika pabaya na Kumati. Lulu kizimbani kesho kutwa kesi ya Kanumba. Na habari nyingine nasema sakata la pembejeo laondoka na watatu Wizara ya Kilimo. Gazeti Nipashe asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Watanzania wanaokamatwa China madawa ya kulevya wafyekwa. Watanzania wanaokamatwa China madawa wafyekwa. Habari nyingine nasema madereva wafa malori ya Dangote wakivaana. Leseni za udereva ruksa kupiga kura. UDSM kubeba wenye janga. Ni janga gani hilo? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema ngoma tambwe muziki wa Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema kumzungumzia Lisu sio uhaini, asema Shehe Ponda. Mbowe kuweka hadharani maendeleo ya matibabu yake leo. RPC Dodoma akerwa kuulizwa hatima ya uchunguzi. Habari nyingine nasema Zitto Kabwe azidi kukimbiwa. Na habari nyingine nasema maprofesa kuongezewa muda wa kustaafu. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema kocha Omog kitanzini. Nassari awasilisha flash nyingine TAKUKURU. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema ubomoaji nyumba za ibada waibua utata. Waumini wagoma kubomoa misikiti, waondoa msahafu na jeneza tu. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Gazeti Tazama Jumanne ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Profesa Kitila atabiri mazito CCM. Awakatisha tamaa wenye Ukawa, amtosa Zitto Kabwe na basi. Habari kamili utaweza kuimalizia katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tazama Jumanne. Maalim Seif ataapishwa lini? Habari kamili katika ukurasa wa 2, hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema matatizo ya Lisu na sintofahamu ya Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema kisingizio cha demokrasia ni chimbuko la majanga kitaifa. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri linaamka na habari kubwa inayosema askofu amgusa Magufuli, amwambia katiba mpya si utashi wake, ni hitaji la ilani ya CCM. Asisitiza akiitwa mchochezi kwa kutetea ukweli haimsumbui. Asisitiza akiitwa mchochezi kwa kutetea ukweli haimsumbui. Amjibu Kardinali Pengo kifalsafa, agusa sarakasi za kubadili katiba. Wabunge kutunga katiba alinganisha na nyani kwenye kesi ya kuiba mahindi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema yatimia miaka 18 bila Mwalimu JK Nyerere. Gazeti Mtanzania linasema Lisu wanyanyuka, aanza mazoezi kutoka hospitali Nairobi wakati wowote. Na habari nyingine nasema bomoa bomoa yagusa nyumba za ibada. Leseni udereva kutumika kupiga kura. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Conte akiri ugumu kutetea ubingwa EPL. Hiyo ni habari ya michezo katika upande wa ukurasa wa 30. Habari Leo ninaamka na habari kubwa inayosema Majaliwa, wakuu wa Afrika Mashariki wabana mawaziri. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Serikali kuongeza umri wa kustaafu. Ujio wa meli mpya wanukia ziwa Victoria. Omani aridhia kusaidia utafiti wa mafuta Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwelekeo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Chadema kumwanika dereva wa Tundu Lisu.
Supermarket ya Nakumatt yafungwa da. Na habari nyingine nasema Manji vyuma vimekaza, Kenya ni ubabe. Habari nyingine nasema George Weah akaribia urais. Gazeti Uhuru linasema inaamka na habari kubwa inayosema mhasibu wa ubalozi Msumbiji kizimbani atuhumiwa kujipatia dola 150,000 kwa udanganyifu. JPM aagiza ng'ombe wanaoingizwa nchini kiholela wakamatwe. Na habari nyingine anasema Majaliwa awacharukia mawaziri. Tizeba awatumbua maofisa watatu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na katika upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa linaamka na habari kubwa inasema mtambo wa mabao watua Yanga, ni yule aliyepeleka msiba Msimbazi Jangwani, akicheza na Ajibu moto utawaka. Bao la Okwi la zua balaa Mtibwa Sugar, mchezaji afariki uwanjani Indonesia. Na habari nyingine nasema Pogba awapa matumaini mashabiki Man United. Hiyo ni katika upande wa mbele wa gazeti Bingwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti, katika upande wa mbele linaamka na habari kubwa inayosema Bakhresa azuiwa kuinunua Simba. Kwa ukabaji huu Okwi anafunga. Kulikuwa na habari picha hapo ikionyesha mabeki wakiwa wamemkaba kwelikweli Okwi. Hapo kwa Chirwa na Ajibu ndio penyewe. Hiyo ni gazeti Mwanaspoti likiwa limetawaliwa na habari hizo. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile litakalokuwa linaendelea katika chaneli hii.